Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kati ya jambo hatari katika maisha yako ni watu kuzijua siri za maisha yako. Nirudie tena. Kati ya jambo ambalo ni hatari ni adui kujua siri za maisha yako. Siri ya maisha yako inapofichuka, msingi wako unakuwa umebomolewa. Unapoweka kila kitu wazi cha maisha yako, ni sawa na aliyejivua nguo.
Amina.
Jambo inaweza kumfanya mtu akasurvive na akaheshimika ni kuitunza siri ya maisha yake.
Amen.
Ili adui apate nafasi kwenye maisha ya mtu, lazima azijue siri za yule mtu. Haleluya.
Amina.
Siku moja Samsoni alipokuwa alienda kwa mama yake akamuuliza, mama, niambie siri ya maisha yangu. Nini kipo nyuma ya maisha yangu? Halo? Mama yake akamwambia hivi, wewe ulipozaliwa niliambiwa usinyolewe nini nywele, wala wembe usipite kichwani mwako.
Pa.
Na hapo ndipo ilipo siri ya nguvu yako. Lakini Samsoni yamkini alikuwa ajui hicho kitu na akiamini zaidi, japokuwa na yeye alitunza siri ya hilo jambo. Hello?
Amina.
Siku moja, umesikia alivyomuuliza mama yake? Siku moja Wafilisti wakawa wanatamani kumuua, lakini kila wakimuua, wakitaka kumuua wanashindwa, wakitaka kumuua wanashindwa, wakitaka kumuua wanashindwa. Wakataka kujua siri ya huyu mtu kutokufa. Kwa nini hafi? Kwa nini kila tunapojaribu kumtaka kumuua hafi? Kitabu cha Waamuzi ndio kinazungumza hiyo scenario. Kwa nini hafi? Wakaamua wamchukue mwanamke ambaye Samsoni alimpenda, kumwambia mwanamke, nenda ukampeleleze Samsoni akwambie siri ya nguvu zake. Unaamini kwamba adui hawezi kukua ni mpaka amejua siri yako? Eh? Mtu ikishafichuliwa ni rahisi sana kutekwa, ni rahisi sana kupigwa, ni rahisi sana kuangamia.
Amina.
Mtu anakuja anakuambia nipe siri ya mafanikio yako. Hakuna yoyote hapa duniani anayeweza kukuambia siri ya kufanikiwa moja kwa moja.
Wanaweza kukuambia robo, lakini nyingine wakakuficha. Nani tuko wote?
Amina.
So maisha yako yote nimeambiwa hapa, jifunze kutunza siri.
Amen.
Usione kuongea kila kitu ni kufanikiwa. Wangapi washaikutana na project kubwa sana ya kujenga nyumba? Yaani watu wanajenga nyumba kubwa kubwa hizi, eh? Wanajenga masheri, wanajenga viwanda, eh? Umshaikukuta wamejenga waziwazi? Mara ya kwanza wanapotaka kujenga huwa wanapiga fence either ya mabati, eh? Wangapi washaikuona hiyo? Kwa nini wao wajenge kwa fence, ndani ya fence, alafu wao ulijenga waziwazi? Yaani mpaka unajua wanafanya nini, ni ile nyumba imefanyaje? Iko juu. Unajua siri ni nini? Kwa nini? Hawahitaji wajue au ujue wewe wao wanafanya nini pale. Sasa kuna mambo mengine wanayafanya pale ni ya siri. Halo? Pale sheri waga wanaweka mabomba ya mafuta. Hivyo kila mmoja akiwa anatazama jinsi bomba inavyowekwa ni rahisi kwenda kuiba nini? Nini? Mafuta. Labda ndio navyojua mimi, siri ndio hiyo. Hawezi kuonyesha kwamba benki ndio inavyojengwa hivi. Sasa siku ukijua ramani yake ndio umekwisha. Kuna mambo yanahitaji kubaki kuwa siri yako. Kuna mtu naongea naye hapa? Sio kila siri ya mmeo unaipeleka kwa jirani. Sio kila siri ya watoto unaipeleka kwa rafiki zako. Yamkini yule rafiki yuko pale akupeleleze namna gani au udhaifu gani mtoto wako ako nao au mume wako ako nao, ili apate namna ya kumteketeza. Na si kila udhaifu ni wa kuweka wazi. Nirudie tena. Hata kama unaishi kwa mtu, usimwambie kila mmoja.
Amen.
Utakuja kukosa cha kuongea mbele za watu. Nakomboa akili yako hapa. Eh?
Amen.
Shida ilikuwa moja tu. Watu wengi wanadhani nguvu ya Samsoni ilikuwa kwenye nywele. Nataka nikwambie hapana. Nabii unaniambiaje? Ilikuwa wapi? Nikwambie kitu. Siri haikuwa kwenye nywele, siri ilikuwa kwenye ile siri.
Yes.
Kuto kusema sema, kuto kuongea ongea.
Amen. Amen. Amina.
Akavunja nini? Uaminifu. Uvumilivu ulimshinda Samsoni. Mungu alimpima Samsoni. Samsoni, unaweza kutunza siri hata kwa yule umpendaye? Samsoni akapimika kweli, akatoa siri. Delila akamwambia, ikiwa unanipenda kabisa, niambie nini siri. Kama kabisa unanipenda, unanipenda kabisa, niambie siri ya nguvu yako. Yaani Delila hutaki hata hela. Hivi watu wananielewa? Hivi Delila wewe hata hela hutaki, hata ng'ombe hutaki, Mavazi mazuri hutaki, ila tu unachokihitaji ni improve kwa kwamba nakupenda, ni siri ya nguvu yangu. Na wewe ujitafakari kidogo. Hivi Delila hakuona vitu vingine kwa Samson? Hakuona nyumba labda, kwamba mume wangu kama unanipenda nijengee nini? Nyumba. Kama kweli mume wangu unanipenda, nijue kabisa wazi unanipenda, nipeleke bichi. Ikiwa kabisa unanipenda, ninunulie dela. Alijua Delila hivi vitu vyote Samsoni ana uwezo navyo, ila kuna kitu kingine ambacho kimebeba maisha ya nani? Samsoni. Ni siri yake ya ndani, ni siri ya kuzaliwa kwake. Ni siri ya kuzaliwa kwake. Yaani kila mmoja hapa, kila mmoja ana siri. Na wengine wazazi wenu wamekufa na siri zao na hawajawaambia. Kwa nini? Waliona huwezi kuwa mwaminifu wa kutunza hizo siri. Ili mtu awe na ubora wa kuitwa mchawi, yaani kigezo cha kwanza ni hiki, awe mtunza siri.
Amen.
Mchawi yuko tayari kukatwa mguu asiseme yeye ni nani. Anaweza kukwambia ndio, ndio mimi ni mchawi, alafu ukamaliza kumkata akamwambia mimi nilikuwa naogopa tu, mimi sio mchawi. Akakataa. Kwa sababu gani? Alikula nini? Kiapo. Malaika alimwambia yule mama yake nani? Nani? Samson. Huyu mtoto kuna vitu viwili kabisa alimwambia. Alimwambia kitu cha kwanza, usinywe nini? Kileo, usinywe pombe. Kitu cha pili, usimnyoe nini? Kwa nini Delila hajaambiwa siri nyingine ya kwamba huyu Samsoni alikuwa hapaswi kunywa nini? Kileo, pombe. Aliambiwa tu siri ya kuto kunyoa nini? Nywele. Na huyo akaenda kusema. Watu wanakuambia, historia inasema, ndivyo andiko inayosema kwamba baada ya Samsoni nywele zake kukua, nywele kukua, ndo akapata nguvu.
Kukua.
Nani naamini kwamba aliponyolewa nywele akakosa nguvu? Samsoni alikosea kosa hili, kuvunja agano.
Moja.
Alivunja nini? Agano. Hiki kilitaka kumkuta nani? Kilimkuta Bwana Yesu. Yaani kilimkuta Bwana Yesu yeye na Yuda. Yuda alikuwa anatafuta wapi kuna udhaifu kwa nani? Kwa Yesu. Sababu Yesu alikuwa amevaa wanadamu. Alitafuta wapi kuna udhaifu. Akawaambia hivi, huyu mtu akiwa katikati ya watu wengi huwa ana nguvu sana. Sisi tunapaswa kusubiria akiwa hayupo kwenye nini? Kwa watu wengi. Hapo tutamkamata. Wakamwambia ni wakati upi? Huyu akamwambia nitawapa taarifa. Sababu kuna mahali tunaendaga kwenye nini? Kwenye mlima tukiwa peke yetu peke yetu. Kwani Delila si angetegeshea kwamba akimaliza kumnyoa tu nywele anaondoka, si ndio? Si ndio? Kwa nini Delila anawaagiza watu usiku huo huo anamnyoa nywele, ndio wale watu watekaji wanamjilia?
Kama tu nywele ndio kilikuwa kigezo cha kuishiwa nini? Maana angenyoa nywele, si ndio? Akamwacha nani? Samsoni. Samsoni akaenda kugombana, kupigana na jeshi, akakuta hana nini? Lakini sasa amemnyoa nywele. Hawa wavamizi wako wapi? Mlangoni. Wakiwa wanasubiria huyu amalize kutenda kile kitendo, aende kuwaita, jamani, tayari kazi nimefanyaje? Alichofanyiwa Yesu ndicho alichofanyiwa Samsoni.
Amen.
Ai, hawa watu hawanielewi. Bado hawajanielewa.
Amina. Amen.
Ikiwa nguvu ya Samsoni ipo kwenye, si mimi naenda saluni, sina nyoa nywele, kuna haja ya watu kunitekea saluni? Si wananisubiri tu huko mtaani, wanasema mtu ana jamaa tayari nywele hazipo tena, hata mfanye, lakini sasa hivi wanamteka, wanamvamia. Baada ya kumvamia wamuui, wanamtoboa nini? Macho. Kuna watu naongea nao, wanamtoboa nini?
Amen. Macho.
Hawajamkata mikono, miguu hawajamkata, wanatoboa nini?
Macho.
Alafu wanamtupa wapi? Gerezani. Wanatoboa macho, wanamtupa wapi? It means Samsoni bado alikuwa na nguvu yake. Hawajui. Ile nguvu bado ilikuwepo, ila kuna asilimia ndogo walifanikiwa kumteka. Lakini siku moja walipojaribu kumfungulia, ndio waliona moto. Wakasema huyu jamaa kumbe nguvu hazifanyaje? Hazikuisha. Pale tulimtegeshia muda ambao nguvu hazilikuwa hazijaamka. Yesu akiwa amemkamata Yuda, alichokifanya ni hiki hapa. Alichokifanya hivi, alimwendea akambusu, akamkumbatia, akambusu. Lakini akiwa anambusu Yesu akamwambia, Yuda, hivi unawezaje kunisaliti kwa kunibusu? Jamani Yuda, si ungeleta tu hilo jeshi lako? Lakini Yuda kwa nini alifanya vile? Alifanya vile kwa sababu Petro na Yesu walikuwa wanafanana. Yaani ni kama walikuwa wanaendana hivi. So singejua ni nani ni yupi. Hivyo Yuda ilibidi akamwatambulishe kwa sababu yeye anamjua. Jamani, yule nitakayefanyaje? Nitakayemkumbatia na kumbusu, mjue ndio huyo. Wewe ona maadui wanavyojipanga kuangamiza. Maadui wanajipanga kuangamiza. Hata kama mtu unampenda kiasi gani, kuwa na kiasi.
Amina Baba.
Narudia tena, kuwa na kiasi.
Amen.
Kuwa na kiasi.
Amina.
Kuwa na kiasi.
Amen.
Maana kiasi ni nini? Yaani uwe na kaba.
Amen.
Usitoe kila kitu.
Amina.
Usibwabwaje kila kitu.
Amen.
Usione kana kwamba kusema kila kitu ndo yule mtu anakupenda. No. Sahau. Jiachie nafasi. Kwa sababu mengi uliyoyasema hayajawahi kukusaidia hata siku hii.
Amina.
Hata siku moja. Sema jambo ambalo unahitaji kusaidika, usaidike.
Amen.
Yale ambayo unaona hayana faida yaache.
Amina Baba.
Yaache.
Amen.
Kuna mtu ananisikiliza hapa?
Amina.
Unanisikiliza?
Amen.
Ukiona jambo halina maana kwa yule mtu unayemwambia yule, liache kabisa. Kwa sababu Kila jambo lenye faida kwenye maisha yako unapolitoa nje unakaribisha adui. Yaani unaposema mimi nauza nguo Kariakoo, kitendo tu cha kusema mimi nauza nguo Kariakoo, kuna mtu amekasirika wakati ule ule.
Amen.
Kitendo cha kusema mimi mwanangu ameenda kujifungua, kuna mtu hapa ndani anasikia hasira. Kitendo cha kusema mimi mwanangu amefaulu tu, kuna watu hawajafurahi.
Amina Baba.
Kitendo cha kusema mimi nimenunua kiwanja, kuna mtu hajafurahi.
Amen.
Kitendo cha kusema mimi nimenunua kiatu kipya, kuna mtu hajafurahi. Kitendo cha kusema nimenunua dera mpya, kuna mama hajafurahi kabisa. Kama hutaki kujua, wewe unaishi kwenye nyumba za kupanga alafu upike nyama na hujalipa nini kodi. Kwa sababu umepika nyama, mwenye nyumba atasema we kazi kupika nyama ila kodi ufanyeje? Utakuja kugundua kumbe hata harufu ya nyama inawakera watu. Kama tu harufu ya mapishi ikakera mtu, sembuse kiatu kipya, nguo mpya, wigi. Ulipoolewa wakasema fulani ameolewa, kuna watu hawakutaka.
Amina.
Walisema huyo ameolewaje wakati sisi watoto wetu hawajafanyaje? Hawajaolewa. Siri, covenant mempa. Shoga yangu, yaani nikwambie kitu. Mme wangu si amepata kazi? Oh, wow. Hongera shoga yangu, hongera. Kazi gani? Mimi wangu hana kazi, lenyewe inakuja tu. Eti mume wangu akapata kazi, mume wangu. Sasa subiri. Ukikutana naye anacheka. Ameenda kazini. Ametoka asubuhi. Jamani mwenzangu una bahati. Mwenzangu Mungu huyo. Mungu gani? Subiri tu. Atakunyea mpaka utakoma mwenyewe. Kuna watu wengine ulipomwambia mimi Bahati ndo mchumba wangu, uliposema tu Bahati ndo mchumba wangu, ukamwambia rafiki yako, anapita kumzunguka Bahati. Shem. Ndiyo shem. Nasikia habari zenu. Sasa unajiuliza, habari gani sasa shem? Si ndo nataka kumuoa yule nani, yule Ana. Nataka nimuoe. Hivi wewe unajua habari zake? Unazijua habari zake kweli? Yule dada unamjua vizuri? Wewe hujamjua vizuri. Mimi namjua yule rafiki yangu mimi. Sasa wewe ulikuwa unasemaje? Mi nilisema tu. Na wewe naye. Akimaliza kumpiga kiganjani, kumbe ndo amemaliza. Kesho kwani Ana anapigiwa tena simu? Hapigiwi tena simu. Na huyu rafiki yake anakuuliza, vipi unaongeaga naye? Yaani sasa hivi rafiki yangu hapigi simu, sijui nifanyeje. Akupigie wewe simu? Kumbe hajui kwamba mimi ndo niko naye Bahati. Binadamu, kitu chako kizuri kiwekee fence.
Amen.
Kitu chako kizuri, narudia tena tena kwa polepole, kitu chako kizuri kiwekee ukuta.
Amen.
Jambo lako jema liwekee ukuta.
Amen.
Jambo lako zuri liwekee ukuta.
Amina.
Jambo lako jema liwekee ukuta.
Amen.
Ukisema uongee kila Kitu hautajua umemwambia nani,
Amina baba.
utajua baada ya miaka miwili, na hapo utamhitaji nabii ndo akwambie, unamkumbuka Jessica? Unamkumbuka Eliza? Eliza alikuwa rafiki yangu. Aha, alikuwa rafiki yako. Sasa amekutwanga, amekupiga kimbora kwa sababu ulikuwa unaonekana unamzidi. Unapopita barabarani unaitwa wewe, yeye haitwi. Hamjawahi kuona? Eh? Yaani hapa we mama unatembea na huyu, ila mabodaboda wakina wanakuita wewe, huyu anabaki. Huyu anasema Yaani mama tu anaitwa yeye kila siku, anaitwa yeye tu, yeye tu. Mimi mbona siitwi? Mbona sipigiwi mluzi? Kwani huyu ana nini? Yamkini anatumia dawa. Ngoja niende kwa mganga. Mimi nawahurumia sana watu. That's why. Yaani sina rafiki wa kushare naye siri. No. Sijui ni nani. Even my father, hata baba yangu kuna vitu simwambii.
Amina.
Sasa unaona havimsaidii. Eh?
Amen.
Yeye kuna vitu hata mke wangu mimi simwambii. Havimsaidii, kitakachomsaidia ndo anajua. Samsoni alidanganywa na mama Delila. Sio nani? Mungu ni arisi kabisa kabisa kabisa. Ngoja nitamke hiki na tusimame wote. Nataka tuombee taifa, tuombee viongozi wetu. Nataka tuombee viongozi wetu. Mungu awanusuru. Amen. Mungu awanusuru kabisa. Sema Bwana Yesu, tunawaleta viongozi wa Tanzania. Kila roho ya mauti inayofuatilia viongozi, inayofuatilia viongozi kwa njia ya ajali, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya mitego yoyote, tunaikataa kwa jina la Yesu. Natangaza ulinzi juu ya viongozi wetu kila mara watakapoingia, watakapoenda, tunatangaza ulinzi, tunatangaza ulinzi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba neema ikatembee juu yao, tunaomba neema itembee juu yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu itembee juu yao kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sema siri. Rudia tena siri. Naomba tuketi. Nguvu za giza zikishajua siri, njoo. Njoo. Hawa ni marafiki. Hivi unasikiliza mama anachokiongea? Tuko hapa? Hawa ni marafiki. Huyu ni mfanyabiashara. Huyu ana biashara. Ila ni nini? Marafiki. Hivi urafiki wao unaweza kudumu? Kwa nini? Mmoja ana vitu, huyu hana kitu. Sasa huyu anatoka huko anakuwa anamwambia siri huyu. Kumbuka huyu hana kitu. Unanisikiliza binti? Eh? Huyu hana kitu. Ila huyu ana kitu. Anamwambia siri huyu. Kila akiambiwa siri, huyu anaenda kutangaza kwa rafiki yake Mwingine. Yule rafiki yake mwingine yamkini hana kaba, hana roho wa Mungu, hana ibada, hana chochote. Ana mapepo huyu. Mapepo yanahama kwa yule rafiki, yanakuja kwa huyu, na huyu yuko karibu na nani? Na huyu hapa. So kila wakati huyu anaanza kuona mambo hayaendi, anapata hasara, biashara haziendi. Anarudi tena anamwambia huyu, jamani, biashara yangu naona haiko sawa. Ila huyu hana shida, hajaenda kwa mganga, lakini tatizo ni moja, kuna mtu anamwambiaga. It means ana transfer mapepo kutoka huku kuja kwa huyu. Halo? Bwana asifiwe sana. Sasa huyu anajikuta ana fail, ana fail, ana fail, ana fail. Shida inakuwa ni nini? Kumbe siri zake zinavuja na mapepo yana take advantage kwenda kuangamiza vitu vya nani? Vya huyu. Yamkini huyu ni mwana maombi, lakini biashara haiombi. Mapepo yanaenda kuua nini? Biashara. Huyu anaona biashara haiendi, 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 inagoma kabisa. Unaweza ukawa unanena kwa lugha lakini biashara imegoma. Ukawa mtakatifu na mkamilifu kila kona, biashara ikafanyaje? Biashara iombi. Anayeomba ni mtu. Hivi naongea na watu hapa? Eh? Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Huyu amefeli. Akafe. Sasa tunaenda kumwombea huyu. Mapepo yanasema sisi tuliua nini? Biashara yake huyu tuliiua. Mlitoka wapi? Unaitwa nani? Eh? Yanasema sisi tulitumwa na nani? Na Paulina. Ukienda kwa Paulina, akiwepo hapa Paulina, anajiuliza kwani mimi nilituma lini mapepo? Kumbe yeye aliyatuma kwa sababu kuna taarifa alikuwa anazitoa za huyu hapa. Akienda anakuja na nini? Kumbe walio karibu yako wanaweza kuwa wanakutengenezea matatizo bila wewe kujua. Alafu unasema, inawezekanaje? Nataka nikwambie inawezekana. Ile nguo uliyobadilishana na mtu inaweza kukuletea pia matatizo au ikakuletea neema. Ndio unasikia mtu anakuambia nipe hiki, nipokee upako. Eh? Yaani sisi watumishi, mtu anakuambia chukua kiatu, unasema jamani, nimechukua kiatu cha nani? Cha mtumishi, ninapokea nini? Upako. Sasa kama mimi sio mtumishi, alafu huyo akachukua, mimi ndo na nguvu za giza, anapokea upako, anapokea nini? Eh? Nguvu ya giza inaweza kutembea kupitia chochote kile, iwe kinu, iwe sufuria, iwe sijui maji, iwe sijui, ina transfer. So unapaswa uangalie ni watu gani unakaa nao na wanaongea nao, watu gani unawaambia siri, wamebeba nini. Halo? Sasa huyu biashara imekufa, hawezi kuirudisha. Ni kwa sababu huyu aliyekuwa naye kama rafiki, yeye hana nini. Sasa unanisikiliza kweli? Unanisikiliza kabisa? Mwana wa Mungu, unanisikiliza? So baadaye huyu anakuwa kama wote wanakaa wapi? Pamoja nyumbani. Huyu hana biashara na huyu hana biashara. Sasa ndege wawili wanaofanana wanatembea njia moja. Ndege wawili wasiofanana hawawezi kutembea njia moja.